Bismillahirrahmanirrahim. Ndugu zangu wanahabari, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba umauti na uhai. Lengo kubwa ni kutaka kutujaribu nani aliyekuwa mcha Mungu. Rehema na amani zimwendee mtume wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale watakaofuata sunna za mtume huyu mpaka siku ya Kiyama. La pili ni washukuru sana sana wanahabari wa Kiislamu na vyombo vyote vya kiimani vilivyohudhuria katika mkutano wetu huu tukiwa katika jiji la Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu akulipeni kwa kazi nzuri mnaoifanya ya kuielimisha jamii na kupromoti Uislamu kwa kutumia kamera zenu. Mwenyezi Mungu akupaisheni na insha Allah akujalieni kuwa miongoni mwa waja wema. Ndugu zangu, nimekuiteni hapa, nataka nizungumze leo maneno muhimu sana na mazito sana yanayolenga imani na maisha ya mwanadamu. Sisi kama Waislamu tunaposali huwa kuna dua tunaomba, tunasema Rabbana atina fi dunya hasana, Mungu tupe duniani sana, na kesho akhera, wa fil akhirati hasana, na kesho akhera Mungu ukatupe baada ya kufa. Lengo kubwa la dua hii ni kumtaka Mungu atupe maisha yaliyokuwa mazuri duniani na kesho kaburini kwetu na siku ya Kiyama Mungu atupe maisha mazuri. Hii inaonyesha kwamba kuwa Muislamu sio sababu ya kuwa wewe ni kanyanga au kuwa stupid, kuwa takataka, uwe na mke mbaya, uwe unavaa mayeboyebo, wewe uswagwe kama ng'ombe, usijieleze, yani usijue chochote, wewe upo upo tu. Lengo la Uislamu sio unyonge. Uislamu ni dini ya haki na watu lazima waseme haki. Na kabla sijajieleza ni nani ni nini ninachotaka kusema, nasema kitu kimoja watu waelewe. Hakuna kitu kikubwa kama kuwa na tauhidi katika jambo lolote la kiimani. Kwanza nataka watu wajue misimamo yangu mimi Mwaipopo nasema hivi. Kwa mujibu wa tauhidi tunasema kama Waislamu, linalokufika na linalokukosa ni kadari ya Mungu. Lolote linalokufika mwanadamu jue Mungu ndio amelikadiria, na linalokukosa Mungu kakadiria likukose. Huwezi kushindana na mpango wa Mungu. Na mkitaka kujua hata watu mlioegemeza akili kwenye dunia, ifikirieni sana dunia au na mfumo wa Tanzania. Nani alijua Rais Samia atakuwa rais? Watu wote walijua Samia hatakuwa rais. Kuna watu walijipendekeza kwa Lowassa wakijua Lowassa atakuwa rais. Kuna watu walijipendekeza kwa marehemu Bernard Kamili Simembe wakijua atakuwa rais. Na kuna watu walikubali kusaliti wakijua kaondoka baadhi ya nafasi walikuwa nazo ndani ya serikali, wakijua Lowassa atakuwa rais kupitia chama cha demokrasia. Naomba natoa mfano tu, mimi si mwanasiasa, nakupeni mfano ambao ni mfano mwepesi, unaweza ukaelezeka na kila mtu akauelewa. Kwa hiyo kuonesha kwamba analopanga Mungu liwe na litakuwa. Sasa katika maisha yangu yote niliwahi kuambiwa na marehemu baba yangu, nataka nitumie neno hili kama mfano na nimelikubali, na shekhe mmoja kule Zanzibar aliwahi kuniambia haya maneno kwamba simamia ukweli, wewe sema ukweli tu, lakini heri yako utaiona baadaye baada ya ule ukweli, hata kama ule ukweli una madhara na wewe. Na akaniambia tena, katika maisha yako yote ogopa vitu vitatu. Jambo la kwanza, muogope sana Mwenyezi Mungu. Muogope sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo anaweza kufanya lolote. Jambo la pili akaniambia, iogope serikali na vyombo vyake vya dola. Sio udhulumiwe, naomba nielewe, sijasema kwamba serikali ikinidhulumu nisiseme. Iogope na kuiheshimu kwa sababu ina mamlaka makubwa ya kidola, na hata Uislamu umetuelekeza namna ya kuieleza, namna ya kuwahubiri wasiokuwa Waislamu kwa maneno mazuri yenye bashashi. Jambo la tatu akaniambia, waheshimu sana watu wanaosimamia haki, wanaofanya kazi ya Mwenyezi Mungu, waheshimu sana. Jambo la nne akaniambia, shekhe, waheshimu sana wazazi wako wawili, mama yako na baba yako, watendee wema Hata wakiwa sio Waislamu. Hayo ndio yakiwa maisha yako, basi Mungu atakupa maisha mazuri duniani na kesho akhera. Mimi naitwa Saidi Mwaipopo au maarufu kama Mwaipopo, ni mhubiri wa dini ya Kiislamu. Kwa bahati nzuri watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwenye mitandao, na leo ndio taanzia mada yangu hapo, kwa nini uliacha Ukristo, na wengine wamekuwa wakitukana. Lakini natoa ofa kutokana ni haki yake mtu, ni uhuru wake kusema, kushawishi, kushauri ni uhuru wake tu. Kwa hiyo Tanzania ina watu milioni 70. Sasa mimi mkitukana watu 2000 ni kama vile umempiga chura hujamkomoa, ila umemsogeza tu. Kwa mimi sioni cha kunitisha, ila mimi na misimamo yangu, na misimamo yangu ni ya kiimani. Mimi ndugu zangu nilikuwa ni Mkristo na jina langu nilikuwa nikiitwa Tom Mwaipopo, na nikasilimu nikaitwa Saidi Mwaipopo. Na niliposilimu sikulazimishwa, na ndio maana sina unyonge katika hii dini, wala sikuahidiwa kupewa pesa, kwa sababu Uislamu hamuhitaji mtu kwa ajili ya pesa. Uislamu ni dini ya Mungu, na unaposilimu usifikiri eti umeongezea Waislamu jambo fulani ukajiona wewe superstar sana ndani ya Uislamu. Katika Uislamu ukimwamini Mungu na ukamwamini Mtume, umeinusuru nafsi yako, na ufanye Mungu anavyotaka na Mtume, usifanye unavyotaka wewe kwa akili zako. Sasa kuna mambo ambayo nataka niyazungumze hapa ili wale Waislamu wenye wasiwasi na dini wajue kwamba Uislamu ndio njia iliyokuwa sahihi, na wale ambao sio Waislamu wajue kwamba Uislamu ndio njia sahihi. Na ndio maana nimelazimika kuita vyombo vya habari twende live, na tutaendelea kuyasema haya mpaka siku ya Kiyama, na nitaeleza njama za watu wabaya wanaoingia ndani ya Uislamu. Hata tulivyokuwa Kristo tulikuwa tunawajua wao, kazi yao ni kudestroy Uislamu, hata kama watakuwa wamejipa majina ya Kiarabu, kwa sababu kuna majina ya Kiarabu na majina ya Kiyahudi. Wamejipa majina ya Kiarabu ili kuwadanganya Waislamu kwamba wao ni miongoni mwao, kumbe ni msambituna, au kwa lugha nyingine ni wanafiki. Mimi na wewe hatutawajua, lakini dalili alizosema Mtume tutazijua. Wanapenda kusema uongo, wakitoa ahadi watimizi, wakiamini wanafanya hiana. Hizo dalili za mtu munafiki. Dalili simpwendi kwamba fulani ni munafiki, la. Ndugu zangu, mimi nimekulia katika Ukristo wa Kikatoliki na nilibatizwa na padri mmoja wa Kiingereza, alikuwa anaitwa Padri Geoffrey, na akanipa komunio ya kwanza Padri Geoffrey, na alikuja kunipa kipaimara padri mmoja anaitwa Padri Primo, yeye alikuwa ni Mjerumani. Naomba mnisikilize kwa umakini, msifikiri Uislamu ni dini ya kizembezembe ya kivululuvululu tunapoingia katika hii dini. Hii ndiyo dini ya Mungu, lazima tuieleze. Alafu tutaeleza na njama za wasiokuwa Waislamu namna gani wanavyojitahidi kuwagawa Waislamu na kuwavuruga Waislamu. Ndugu zangu, mimi kwanza sikuhubiriwa, nilifanya tu utafiti mimi mwenyewe ndani ya Quran na ndani ya Biblia nikiwa kama Mkristo. Na hii nitakupeni homework mnaotufuatilia katika chaneli zetu za Kiislamu, nendeni mkasome, na hata Wakristo wengi wengine mmekuwa mkinipigia simu mkisilimu kwa njia ya mitandao. Nataka sasa mkae wazi, ili kama mnasilimu msilimu kwa kutaka kwenu nyinyi wenyewe, sio kwa kudanganywa. Na tunayasema haya sisi hatutaki kuwa masuhulia siku ya Kiyama. Mungu ataona kwamba tuliamini tukawaambia huko siko, lakini kwa kiburi chao tu watu wakang'ang'ania huko ambako hakukustahili kuwepo. Na hapa natumia uhuru wangu wa kikatiba, uhuru wangu wa kusema na kuchagua dini. Na kazi ya Uislamu sio kuwalazimisha watu wawe Waislamu, lakini kusema ni lazima tuseme. Ukiniuliza kwa nini unautaja Ukristo, Mungu ndio kautaja, sio mimi. Ukristo Mungu ameshautaja ndani ya Qur'ani zaidi ya mara 3. Sasa mimi sikutaja, Mungu ndio kautaja. Kwa mimi kutaja Ukristo sio dhambi. Ukiniuliza kwa nini unataja Uyahudi, Mungu ameutaja Uyahudi ndani ya Qur'ani. Hata shetani Mungu amemtaja ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo usinianze kuniataki kwa nini unautaja Ukristo? Usitaje tu Uislamu, Mungu ndio kishautaja ndani ya Qur'an. Ukisoma sura Maida sura ya 5 ya 82, Mungu kataja. Utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale wanaosema sisi ni Wakristo. Wanaosema wao sio kasema Mungu. Kwa sababu wewe ukisoma hii aya mnakimbilia, oh, unaona Mungu si amesema. Wamesema wao ni Wakristo kwa sababu miongoni mwao wako wanavioni, yani wako wasomi na wachao Mungu, wakiona haki wanaifata. Wakiona haki gani wanaifata?
Kama walikokuwa ni kwenye haki. Ina maana wakiona Uislamu kwa dini ya Mungu wanasalenda kumwamini Mungu na mtume. Sasa mimi jambo la kwanza lilichonitia wasiwasi nikaamua kuhama imani hiyo, jambo la kwanza nilisoma katika Yohana 13 mstari wa 5, nikakuta Yesu ambaye ni Isa bin Mariam alitawaza na alivaa kilemba kama cha kwangu. Alitia maji ndani ya bakuli akaanza kutowaza wanafunzi wake, na alipofika kwa Simeon, Simon akasema, Bwana utanitawaza mimi. Yesu akamwambia, kama utawazi hauna shirika na mimi. Kwa sababu Waislamu wanatawadha na Yesu alitawadha, hawa wote walikuwa imani moja na dini moja. Aya ya pili iliyonifanya nikaanza kutia mashaka ni hiyo Biblia katika Luka 4 mstari wa 16, Yesu anasema alienda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato kama mila na desturi yake Yesu aliingia ndani ya sinagogi. Sinagogi ni neno tu la Kiyahudi. Wayahudi misikiti wanaita sinagogi, Waarabu wanaita masjidi, Waingereza mosque, Wafaransa mosque. Kwa Kiswahili ni msikiti, Waarabu masjidi. Hii ni nyumba moja wanafanya ibada Waislamu. Kwa hiyo hapa nikaona kwamba Uislamu na Yesu na yeye alikuwa ni Muislamu. Imani ya Wakristo duniani kote wanaitikadi kuwa Yesu ni Mungu. Huu ndio ukweli, tusifichane. Na mimi nilikuwa na itikadi hiyo kuwa Yesu ni Mungu, lakini nikazama deep katika Bible, katika kitabu cha Luka 2 mstari wa 21, nikakuta inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Nikajiuliza, kwa imani yangu Yesu inasemekana ni Mungu, lakini Biblia inasema Yesu alitahiriwa. Hivi Mungu anaweza katahiriwa na watu waliowaumba? Hapana. Kwa hiyo kama wanavyosema Waislamu, Yesu ni nabii na ni mtume. Kwa ushahidi wa Qur'ani sura 61 aya 6. Qur'ani inasema, na wakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Kwa hiyo Yesu na yeye alikuwa ni mtume wa Mungu. Nikazama zaidi kufanya utafiti katika huyo huyo Yesu, huyo huyo Yesu. Nikaja kumkuta, ndugu zangu Waislamu, Yesu kwanza hakutumwa kwa ajili ya dunia nzima. Ukisoma Mathayo 15 mstari wa 24, Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Biblia yenyewe inasema Yesu hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ukienda zaidi kwenye hii aya ya Biblia, Mathayo 15 mstari wa 24, ukienda mpaka 25 pale chini, inasema huyu mwanamke alikuwa ni Mkananayo, akamwambia Yesu, Bwana, hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani kwa bwana wake. Yesu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Tafsiri ya maneno ya maana yake nini kwa mujibu wa kithiolojia? Yesu anasema chakula cha watoto na kuwatupia mbwa, ina maana chakula cha watoto ni lile neno la Mungu alilitoa Yesu. Watoto ni wana wa Israeli, mbwa ni watu wa mataifa. Yesu sio mimi, yeye ndo anasema hivyo. Ukienda kuangalia kwa urefu zaidi na zaidi, huyo Bwana Yesu mambo yake yote yalikuwa ni ya Kiislamu, lakini Qur'ani ikaja ikaweka wazi. Qur'ani sura ya 3 aya ya 19, ukitafuta dini, Mungu akasema hakika bila shaka yoyote dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. Bado Mwenyezi Mungu akaendelea akatueleza katika Qur'ani sura ya 3 aya 67, yeyote yule anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, dini hiyo kwake haitakubalika na kesho akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Kwa maana nzima Uislamu ndio dini na Uislamu ndio njia ya kumfikia Mola wetu na ndio njia iliyokuwa sahihi, na mitume wote walikuwa ni Waislamu. Sasa basi, kwa haraka haraka, kwa nini Waislamu dini hii Mungu ameithibitisha na mitume wote walikuwa ni Waislamu? Na sababu gani Uislamu unakuwa unasuasua Tanzania au Afrika Mashariki? Ukifanya utafiti kwa Tanzania, ndugu zangu Waislamu, naomba mnisikilize vizuri na muwe makini na msifikiri hapa tumekuja kufurahisha watu au kuwauzi watu. Tumekuja kueleza maandiko kama yalivyoandikwa. Sasa ukiniambia mimi unakashifu, mimi nasoma maandiko, sina lawama yoyote na naendelea kusoma maandiko. Kwa nini Waislamu duniani au Tanzania tunakuwa wa mwisho kila wakati na kila jambo? Ndugu zangu, hii ni nukta muhimu sana, naomba msikilize. Uislamu utaendeshwa kwa mambo makuu matatu.
Yakikosekana katika jamii, Uislamu una paralyze. Jambo la kwanza, Uislamu utaendeshwa kwa elimu. Waislamu mashallah, elimu wanayo ya kutosha tu Tanzania. Jambo la pili, baada ya elimu, Uislamu utaendeshwa kwa uchamungu. Uchamungu ndio ngao kubwa na ndio jambo muhimu katika imani ya Kiislamu. Jambo la tatu, Uislamu utaendeshwa kwa uchumi, pesa. Alhamdulillah, Waislamu wana pesa. Lakini kwenye swala la uchamungu hapa, inawezekana ndio sababu tumekwama na ndio sababu inapelekea Uislamu kuparalyze Tanzania. Nataka nikupeni takwimu ya kutosha. Tanzania, baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, Waislamu ndio watu wanaomiliki uchumi mkubwa sana nchi hii na ndio wafanyabiashara. Unaposema tajiri ni mfanyabiashara, Waislamu ndio matajiri. Na utajiri wa Waislamu ni utajiri wa jasho lao na ni haki yao, na ndio wafanyabiashara wakubwa. Lakini kwa nini Waislamu tunakosa vipaumbele katika imani yetu? Jambo la kwanza ni kuwekewa viongozi wasiokuwa na uwezo katika dini. Tunawekewa viongozi wasiokuwa na uwezo katika dini, na hii ni hatari sana ndugu zangu Waislamu. Tunawekewa viongozi wasiokuwa na uwezo katika dini. Juzi, jana au juzi, nilikuwa naangalia kwenye YouTube ndani ya simu yangu nikiwa nyumbani kwangu, nikaona shekhe mmoja wa mkoa amejiita yeye, mimi simjui hata jina lake, alijitambulisha yeye kuwa ndio shekhe wa mkoa wa Mwanza. Mimi I don't know, simjui, sijui ni nani, lakini nataka nizungumze hili jambo nalo. Huyu bwana nikamwona ameingia msikiti mmoja, na ufahamu huo msikiti. Bahati nzuri nilikuwa Mwanza mimi kama wiki moja iliyopita, na nimesali huo msikiti na imamu wake namjua, anaitwa Sheikh Mahuba. Huo msikiti akaingia akasimama, nikamuona akatangaza mapinduzi au mageuzi, akisema huu msikiti tuna na ni shekhe, anasema yeye ni shekhe wa mkoa. Nataka nizungumze hii nukta ili mpime viongozi wa Kiislamu, baadhi yao wanafaa kuwa viongozi, wanaweza kuwa viongozi, au ni watu tu tunaokota uswahilini tunawapa nafasi za kuwa viongozi? Waislamu tujipime, tujipime, tumefeli. Tanzania hii Waislamu nchi nzima hatuna hospitali hata moja, hata moja. Wasiokuwa sisi wamejaza mahospitali nchi nzima. Nchi hii Waislamu, nchi hii shule nyingi za Waislamu na Kiislamu zimewekwa katika mfumo wa kibiashara. Mtu anajenga shule, Waislamu wanajenga, anaipola mtu mmoja au kikundi cha watu, alafu kinategemea kuendesha ile shule kwa ada za wanafunzi. Itaenda vipi? Hatima yake mwanafunzi akikosa siku mbili tatu kupeleka ada, anaambiwa hakuna kuingia shuleni, anapigwa X, kamwambia babako alete hela. Shule ya Kiislamu, mtoto anasoma wa Kiislamu maskini, baba yake muuza kahawa, mama yake mchoma mahindi, muuza maji Kariakoo, anaambiwa alipie shule ya Kiislamu boarding milioni 2 mpaka milioni 3. Aya, ukimuuliza, mimi na watoto watatu, kazi yangu ni kuchoma mahindi, nataka wasome Islamic Secondary School, milioni 3 3 kwa mwaka ni milioni 9. Maskini huyo ataipata wapi? Anaishi Mbagala Kigilagila, nyumba ya kupanga, anakaa Manzese uwanja wa fisi, Manzese kwa mfuga mbwa, maisha yake dhaifu hali. Unamwambia watoto wake wasome sekondari ya Kiislamu alipe shilingi milioni 3 kwa kila kitu kimoja, milioni 2. Hii sio biashara ndani ya dini. Hii ni lazima tuseme tunaumia ni sisi. Hata mimi na watoto na wewe una watoto, utapinga tu kwa kiburi na kutaka kujifariji, lakini huu ndio ukweli na utabaki kwa ukweli. Sasa huyu shekhe nikamshangaa sana, na ni shekhe kama alivyojitangaza, kavaa kanzu mashallah na kofia, kanzu nzuri, ana jopo lake na wazee wake. Tena wazee wenyewe wamechoka, wamechoka maskini ya Mungu, wako tabani. Yani hata serikalini umri ule huwezi kumwajiri, unamwajiri mzee umri ule ili afanye nini? Kwa sababu mwisho wa ajira ya kiserikali ni miaka 60. Sasa wale wazee, mzee mmoja na mwana meno hana mdomoni, yote amebaki mawili kama kotapini ya baskeli. Anasema hawa ndio wazee wangu, tunafanya nao kazi ya Mungu. Subhanallah. Kwa nini kama kweli wewe usiwapumzishe? Wapo vijana waliokwenda shule na dini, wamesoma, wana uwezo wa kuweza kupromoti dini. Kawachukua na walisha maneno, ndio ametembea nao, anakwenda kuchukua msikiti, anasema kuna nyumba mbili Hizo lazima tuzichukue, na msikiti tunachukua. Anasema hizi nyumba na msikiti uliachwa na East Africa Muslim Welfare Society. Nikajiuliza hivi, kwani wale East Africa Muslim Welfare Society walipoacha hizo nyumba walimkabidhi mtu? Waliwaachia Waislamu. Na kama waliwaachia Waislamu, I say viongozi wetu wana shida sana baadhi. Na hao unaowatoa humo ni Waislamu. Unaotaka kuwakabidhi ule msikiti ni Waislamu. Angaliani matatizo yako hapa kwetu Waislamu, viongozi wetu wasipokuwa na uwezo. Alafu yeye aone taibu anasema mimi ni shehe wa mkoa. Nikajiuliza hivi hivi, uliwahi kuona wapi askofu wa mkoa, askofu akavaa majoho yake akaenda kudai kanisa? Uliwahi kuona wapi? Na kila siku mnakaa vikao na maaskofu, hamuwaulizi hata principles za uongozi. Hilo nalo mnashindwa kuwauliza kwamba jamani, nyinyi tunakaa na nyinyi kwenye mavikao maaskofu, mnaendeshaje? Hivi mimi kweli shekhe wa mkoa nikadai msikiti nikaamsha fitina iliyolala, alafu nidai na nyumba nini maslahi zile nyumba? Anataka tu watu wapige hela kwenye zile nyumba basi. Kaona wale watu wananufaika na zile nyumba, naye anataka ingia akapige. Lakini kupeni mfano kidogo, nikupeni mfano kidogo, mjue kwamba baadhi ya viongozi wa Kiislamu hawafiti na ndio tatizo. Mimi ni mhubiri, lazima niseme tunapata vikwazo tukienda mikoani. Na hata hivi nina mikutano nataka nizunguke nchi nzima na Waislamu, na nitakuelezeni kama hamtaki kuelekezwa maelekezo yaliyokuwa haki, miaka 200 tutabaki kucheza mark time. Hapa Kigogo hapa palikuwa na mgogoro, labda nimpe mfano kidogo mwenzie. Hapa Dar es Salaam tunaye shekhe wa mkoa anaitwa Walidi, Sheikh Walidi, sorry. Sheikh Walidi ndio shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa Kigogo zilipigwa ngumi msikitini, pigwa vibaya sana. Walidi alivyokuwa na busara mwenzie na ana akili na ana maarifa, hakwenda kuchukua msikiti, kwa sababu kama ushehe tayari yeye ni shehe, kama ni kiongozi tayari yeye ndio kiongozi wa mkoa, na serikali inajua shehe wa mkoa ni Walidi. Kuna sababu gani kwenda kugombania msikiti, kwenda kuamsha fitina iliyolala? Walidi alitoka tena, wallahi bahati nzuri walionyesha live pale, mimi niliona clip yake Sheikh Walidi. Wakati kasimama anazungumza kuhusu habari za msikiti, kuna mtu mmoja ulikuwa sio kama dishi limeyumba, yule mtu alisimama alimwambia Walidi, wewe hakuna hiyo. Walidi alimwangalia alicheka. Nikamwambia mwenzangu, bwana ameshakomaa sasa, huyu ndio kiongozi. Yaani kazi aliyofanya Sheikh wa Mwanza ni kama vile Rais Samia akapambana na mwenyekiti wa serikali za mitaa. Yaani atoka Ikulu akamuhalasi mwenyekiti wa mtaa achie ofisi ya mtaa. Sasa huyu ni kiongozi kweli? Ndugu zangu Waislamu, hawa ndio viongozi tutegemea wataleta maendeleo. Walidi kamaliza ule mgogoro pale kwa mfumo mzuri, kamwita huyu wa huku aliyekuwa akizozana na huyu wa huku, akamwambia peaneni mikono, elewaneni, yamekwisha. Tunataka Waislamu wote tuwe kitu kimoja, na ili tupate maendeleo lazima Waislamu tuwe kitu kimoja. Lakini nimeshangaa kuona kiongozi wa Mwanza anakwenda kuchukua msikiti tena. Angalia alivyokuwa ni mtu wa ajabu huyu. Mimi simjui hata jina, ila nimemuona tu kwenye TV, kwenye YouTube. Nimeshangaa kuona kama ni mtu wa ajabu. Kasimama anasemaje? Anasema tulikuwa kwa OCD. Angalia, tulikuwa kwa OCD, tumekubaliana mbele ya OCD hapa tu tunasali sala mbili, wanasali wao na sisi tunasali. Nikasema angalia huyu mtu alivyokuwa kilaza. OCD hajui dini. OCD sio shehe. OCD ni askari. Unamuingiza kwenye migogoro yenu ili aje wakamate baadhi ya watu, ionekane kwamba OCD umemtumia wewe kuja kukamata watu. Lakini mpongeze OCD wa Nyamagana, ni mtu mwenye busara sana, na shule amekwenda, hakutumia jazba, amewaangalia kwa mbali kwamba hawa watu ni watu wenye shida. Hivi kwa akili ya kawaida, kwa elimu tuache mtoto ambaye yuko na elimu ya nusu juzuu, msikiti unaweza kuwa na ibada mbili kwa wakati mmoja, kwamba nyinyi salini mkimaliza na sisi tusali? Kuna msikiti wa namna hiyo duniani? Hata makanisa, narudia tena, muwaulize hata maaskofu mnakuwa nao mnakaa vikao, hivi kuna kanisa lina misa mbili? Misa mbili zipo kwa mfumo huu kwa Katoliki. Misa ya kwanza ataongoza padri fulani kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 1, na misa ya pili kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Misa ya tatu saa 4 mpaka saa 6. Yaani wale watu ni wengi sana. Sasa wanafanya nusu nusu, na kuna watu wanawahi ndio wanafanya tena kwa kuelewana. Sasa msikiti mmoja hamuelewani, kuna vurugu, kuna ngumi, mtawekaje watu msali mara mbili msikiti mmoja? Sasa hawa ndio viongozi naotaka niwazungumze hapa.
Ndio tuliojaziwa katika taasisi za kidini, alafu Waislamu wanajinasibisha kwamba tuna viongozi. Wallahi billahi tallahi, hatuwezi kutoboa. Nataka nikuelezee leo maneno, na kama leo Waislamu hamkunielewa, labda Mungu alete malaika ndio mtamuelewa, au amlete Muhammad kutoka Maka na Madina ndio mtakuja muelewe, kama mkunielewa. Narudia, kama leo hamkunielewa, ima Mungu amlete malaika aseme na nyinyi direct, yawezekana ndio mtamuelewa, kwa sababu leo naeleza maneno mazima bila chenga, na hatumlengi mtu, tunalenga dini ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Tanzania Uislamu umeanza kupigwa vita toka zama zile za nyuma, na viongozi dhaifu na wazembe kama hawa wanapoona Waislamu wanapata neema. Ule msikiti wa Mwanza shehe wake ni Mauba. Nichukue nafasi hii kwanza kumsifu kidogo Sheikh Mauba, ameonyesha ukomavu sana wa uongozi. Wallahi bilahi, angekuwa ni kiongozi mjinga angebaki pale, lakini Mauba baada ya kujua kwamba hapa patatokea mgogoro, Mauba alifunga safari akaondoka, akauacha msikiti na waumini, yani kuonesha kwamba yeye ni kiongozi, kasoma dini, anajua nidhamu ya dini, hawezi kushikamana na watu wajinga kuvutana kanzu ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini kiongozi mjinga anakwenda fronti kwa kisingizio eti katibu wa BAKWATA amesema mali zote za BAKWATA ziorozeshwe. Kwani au unawatoa si Waislamu? Kwani ukiorozesha tu kwamba Mwanza tuna misikiti kadhaa, tuna nyumba kadhaa, si basi mpaka uambie watu waondoke? Sasa kama tutaendelea kuwa na Waislamu, tujifunze kuwa wakweli, tujifunze lugha ya kuwa wakweli. Tunapoona matatizo yanayovuruga Waislamu, tuache tabia ya kujifanya kwamba kwani mimi linanihusu nini hilo bwana, ukilisema hilo utajitafutia matatizo bure. Na kama mitume wangekuwa vichwa michunga kama kwa kauli hizi, hakuna mtume hata mmoja angekuja kupata matatizo duniani. Mitume wamepata matatizo kwa sababu ya kusimamia haki na kusema ukweli. Yaani ni sawa na wewe unatoka Dar es Salaam, mnasafiri mnakwenda Zanzibar, mnafika katikati ya maji, mtu anakuambia nipe tindo, anakuwa anatindua pale alipokaa. Unamwambia kwa nini unatoboa hapo bana? Anakuambia kwani kinakuuma nini? Sinatoboa nilipokaa mimi. Hapa si nimelipia mimi, na wewe toboa kwako. Sasa ukiwa wewe majununi utaambia bwana endelea tu, hamna shida. Yule mtu lazima adhibitiwe, anyang'anywe tindo na nyundo, kwa sababu pale itakuwa chanzo cha kuingia maji. Kwa hiyo Waislamu tunakosa maendeleo miji yote ya Kiislamu kwa sababu ya kuwa na viongozi vichwa michunga. Natumia lugha kali kama hiyo leo. Tuna viongozi madhaifu wasiojali maslahi ya Waislamu na Uislamu. Leo Waislamu nchi nzima hii, Tanzania nzima, hatuna hata kituo kimoja cha afya. Hata kituo kimoja cha afya. Hivi haya yaumizi? Mke wangu, mke wako akiugua, mke wako wewe au mke wangu mimi, nimevaa kanzu hii na kilemba changu hiki na tasbihi refu nimeshika, tunakwenda kwenye hospitali na mkuta daktari mwanaume tena John. Mke wangu ana masuala ya maradhi ya wanawake. John ananiambia mlete mkeo bwana Mwaipopo, nisubiri nje namfanyia check up. Mke wangu kavaa baibui, anafika anaambiwa vua baibui, weka juu kila kitu, lala hapa. Mke wa shehe analala kichele, John anamshikashika pale, anaandika fix, anamshikashika, alafu mimi nimekaa na litasbihi refu nje, subhanallah. Subhanallah, do youth wewe mke wangu anachezewa ndani na mwanaume mwenzako. Kwa hiyo mambo kama haya viongozi wa dini baadhi hamuyaoni. Hamuyaoni. Ni namna gani tumeshindwa kuwa na viongozi makini nchi nzima Waislamu, tumeshindwa kuwa hata na hospitali moja ya Kiislamu. Ukisema haya inakuwa nongwa, mtu anakuambia sijenga na wewe. Maneno gani ya kihuni haya bwana? Maneno gani unaniambia mimi nijenge mimi? Na Mungu anataka Waislamu tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala tusifalakiane. Nitajengaje? Waislamu wana mapesa. Siku moja tulikuwa Mombasa na jamaa yangu, wallahi tumefanya research, tukafanya utafiti yakinifu, tukakuta Waislamu kwa siku moja miaka kama 15 iliyopita, kuanzia Mombasa, Malindi, Lamu, Gede, Watamu, kwa siku moja Waislamu Mombasa peke yake, Kenya peke yake, wanatumia milungi ya milioni 28. Waislamu tu wanasaga gomba milioni 28. Waislamu hawana chuo kikuu, Waislamu hawana mahospitali, Waislamu hawana mashule bora, walimu wakiwaajiri hawawalipi mishahara inayotakiwa kwa wakati. Mtu anang'ang'ania shule na watu wake, walimu wanaletwa. Ulizeni walimu wote, mimi nimetembea mashule yote, asilimia sio zote, lakini kwa asilimia baadhi zingine zinafanya vizuri na Mungu atawalipa. Kuna watu wanawasomesha watu dini na elimu ya kisekula, Mungu atawalipa, wanajitolea kweli kweli.
Lakini watu hawaangaliwi. Huu ndio ukweli. Na viongozi wanachoangalia ni matumbo yao baadhi, si wote. Ndugu zangu, naomba nieleweke, si wote, si wote, si wote. Kina Kishki wameanza juzi tu hapo wenzetu, wanajenga na hospitali pale, kikundi cha watu wachache sana. Lazima tuseme mtu akifanya, kwani tusimsifie? Kishki ni kikundi kidogo kimeanza juzi, hata miaka 10 20 bado, lakini mwenzetu anajenga hospitali. Kishki ana misikiti iko very smart, Kishki ana mashule yako very smart. Aya, sisi hizo shule ziko wapi? Waislamu wote tungekuwa vile kama Kishki na kaka yake, hii dini ingekuwa dhalili namna hii? Matajiri wa Kiislamu mko wapi? Mnafanya nini? Morogoro paliwahi kutokea mgogoro mmoja, kama mnaokumbuka ndugu zangu Waislamu. Alisimama mtu mmoja anaitwa Musa Dibagula akasema Yesu si Mungu, akafungwa mwaka. Tukaandamana hapa hapa, akatoka. Alivyotoka akamfuata Muislamu mmoja. Nataka nirudi kwa matajiri, mlivyokuwa mmejiweka mbali na dini ya Mungu. Yaani ni mambo ya ajabu, wallahi billahi, ni mambo ya ajabu. Matajiri, Mungu kakupeni neema ya mali, neema ya afya, neema ya maarifa. Hiyo kupata hizo pesa sio akili zenu, ni Mungu kakuwezesheni. Kuna watu Mungu kawapa elimu kubwa na wana maarifa, lakini kila wanachokifanya hakiendi. Lakini nyinyi Mungu akufanyeni wepesi ili iwe mtihani kwenu. Tajiri mmoja Morogoro, subhanallah, kulikuwa na mashindano ya Big Brother, akashinda mtu mmoja Big Brother pale Morogoro, akawa mshindi wa pili. Mashindano ya Big Brother ni mashindano kukaa uchi wa nyama South Africa. Yule bwana akaja akawa mshindi wa pili. Akafika Morogoro, yule tajiri Muislamu na anasali, akaenda akamkumbatia, akamwambia hongera kwa kuletea mkoa wetu heshima kubwa. Akampa milioni 6. Wakati ule rais alikuwa Mzee Mkapa. Akampa open check, akamsainia milioni 6. Wallahi kama nasema Mungu na Mungu ni shahidi. Morogoro. Akampa na seti nzima ya computer television wakati ule. Akamwambia hongera kijana kwa kuletea mkoa heshima. Baada ya hapo Dibagula alifungwa, akatoka jela kwa nguvu ya Waislamu, akamfuata tajiri, akamwambia mimi nisaidie 50,000 tu nikafanye biashara ndogo ndogo, nimeathirika na hii miezi ndiyo kaa jela. Tajiri alimwambia nenda msikitini watakuchangia. Na ni Muislamu na anafanya ibada msikitini. Wakati wa Jakaya kuna Muislamu aliingia pale kanisani, simtaji jina, mnamjua, mfanyabiashara mkubwa, sitaki kumtaja, nikamsha fitina iliyolala. Yeye aliingia kanisani, wakaimba kwaya, akatoa cheki ya milioni 6 wanunue vyombo vya muziki wa Injili. Lakini tajiri huyu ni Muislamu, hana sifa ya kusaidia Uislamu. Yeye kazi yake kusapoti maasi. Hawa ndio Waislamu baadhi waliopewa neema ya Mwenyezi Mungu kusapoti mabaya. Baya zaidi kinachonishangaza watukufu wa Kiislamu, si wahubiri tunatembea mno, tunakwenda vijijini na mijini. Kuna miji ukifika Waislamu wako dhaifu hali, wamechoka, wako nyaka nyaka, hawana mwalimu wa madrasa wa dini, imamu kachoka, wako tabani, misikiti imechoka kabisa, wanasujudu chini. Ukimfuata tajiri Dar es Salaam, unamkuta tajiri Dar es Salaam amejenga msikiti wa bilioni 2. Bilioni 2. Unamfuata tajiri anambia, bwana, kuna msikiti kule unahitajika ukajengwe, sio nipe hela, ukajenge wewe, gharama yake milioni 50 tu na nyumba ya imamu. Wallahi tajiri yakubali. Sasa nikuulizeni, matajiri wa mnalenga dini au muonekane tu mnajenga misikiti? Na msikiti mkiweka mnaweka watu wenu. Njoo kwa walimu wa dini. Mimi naeleza yote leo. Hakuna watu wanaozalilika nchi kama walimu wa dini, walimu wa madrasa. Imefikia mpaka watoto wanakataa kusoma baada ya kuona appearance ya mwalimu, kwamba mimi nikisoma dini niwe kama huyu, bora nikahangaike kusoma dunia kule. Hatima yake tunazalisha watoto wa hatari kuja kuwa watu wabaya siku za usoni, wasiokuwa na maana yoyote, sababu hawana mifumo ya kidini. Walimu wa dini anaweza kuwa anasomesha watoto 100, anawaambia wale watoto kila mtoto aje na shilingi 5,000 kwa mwezi. 5,000 kwa mwezi ukipigia hesabu kwa mwaka ni kama shilingi 60,000, hata laki haifiki. Mzazi yule yule anamsomesha mtoto academy, analipa kwa mwaka shilingi milioni karibu 2. Lakini wallahi billahi Qur'ani yake inadhalilika. Akiambiwa apeleke shilingi 5,000 hayuko tayari kulipa kwa mwezi shilingi 5,000 madrasa.
Tena anatoa maneno machafu ya kujisifu kwamba kila siku hela, au walimu wanataka pesa, pesa za nini? Haiwezekani, pesa pesa. Lakini kwenye sekula huku anatoa pesa bila wasiwasi. Matajiri baadhi, sio wote, sitaki niseme wote, wako matajiri wanajitolea mali zao, nguvu zao, na hawa insha Allah biidhnillah, siku ya Kiyama wallahi Mwenyezi Mungu atawapa daftari kwa mkono wake wa kulia, hawatakuwa na hofu. Hali ya Uislamu imefikia nchi nzima, Waislamu hatuna hata chombo cha habari cha kuunganisha mambo yetu.